Sasa maneno yetu sisi na hawa vijana wangu hatumsemi mtu mmoja. Mimi ninaposimama kusema katika msiba na wasema mpaka Wakristo, sawa. Na tukiwa tunachangisha pesa tutachangisha mpaka kwa wale, kwa sababu wamekuja kwenye msiba. Sasa zile pesa huwa zinafanya kazi ya ule msiba. Unajua msiba, unajua mwingine kaumwa sana, unajua ile. Kwa hiyo jamani, kaumwa ndugu yetu, sasa tumstirini. Tunatumia ule ubinadamu wote tuliokuja hapa, tumstirini ndugu yetu. Unajua Wakristo na Waislamu sawa na mti. Mti unaujua? Ushawahi kuona mti una mashina mawili? Mti asili yake shina ni yale matawi.
Wanasambaa,
Sasa sisi wote asili yetu ni baba mmoja,
lakini matawi ya
ndio yamegawanyika. Kwa hiyo mimi ninaposema nasemea ule mti, kwa kuwa sisi wote shina letu ni moja, huyu ni ndugu yetu. Kwa hiyo kaumwa, tuna deni hapa la 800,000. Hawa washafiwa wasilie mengi tena, wakalia kuondoka mtu, wakalia nini, walie kubaki kule kuondoka mtu tu, wasilie madeni. Sawa sawa, eh? Sasa pale ndo tunachangisha pesa, imepatikana jamani, imepatikana 500,000, twawapa wale wafiwa, au laki au 70. Sasa na wao jamani, kweli mmechanga, lakini na nyinyi hii 20 mashehe, na nyinyi mkapate mafuta ya taa, kwa sababu tunafanya kitu kinaitwa ikiramu. Kinaitwa ikiramu. Sasa mimi mpaka misiba ya Wakristo, sisi huku si tunakutana, tunakwenda. Tukishaenda, kwa sababu sisi katika mji wa Kwembe twaishi kiujamaa.
Inatakiwa.
Wakristo, Waislamu, nini, viongozi wa Kikristo wanakuja katika msiba, viongozi wa Kiislamu tunakwenda. Sasa ilifikia hatua wale misiba tunakwenda katika misiba ya Wakristo tunasema.